Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion. Of course nimepata information kamili kutoka kwa Bi Aisha Yusufu ambaye ndo mke halali wa marehemu Majuto ambaye ameweza kukutwa na umauti katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Bi Aisha Yusufu ameweza kuelezea uhalisia ya kuwa mzee Majuto tatizo ambalo linamsumbua ama lililokuwa linamsumbua enzi za uhai wake liliweza kuanza rasmi kabisa tokea walipoanza kugundua mnamo tarehe 23 mwezi wa 7 2017, ikiwa ni kipindi cha yapata sasa hivi mwaka mmoja. Mbali na matatizo mengi ambayo yalikuwa yanamsumbua kama ambavyo tulikuwa tunafahamishwa na ripoti za kidaktari zaidi, yaani za kitabibu, lakini Bi Aisha Yusufu, mke halali kabisa wa marehemu King Majuto, amethibitisha ya kuwa ugonjwa pekee ambao umeweza kumuondoa duniani mzee Majuto ulikuwa ni ugonjwa wa kisukari na sio vinginevyo. Tatizo hili halikuweza kugundulika alipokuwa ameenda kwa ajili ya matibabu nchini India, limegundulika hivi karibuni na alipokuwa katika hospitali ya Muhimbili. Na moja kati ya uchunguzi ambao uliweza kufanywa na watabibu kutokea nchini India ilikuwa ni kuhakikisha kuwa kila tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua mzee Majuto basi linafahamika mapema iwezekanavyo. Mzee Majuto ameweza kumwachia Bi Aisha watoto wafatao wanne. Kati ya hao mtoto mmoja tu ndo mtoto wa kike na watoto watatu wote ni watoto wa kiume. Moja kati ya swali ambalo wengi wangalitamani kulifahamu kupitia HBTV, of course Has Billion, nikaona ngoja pia nililete kwako, ilikuwa ni kuwa mzee Majuto alikuwa na wake wangapi. Kutokana na alichokisema Bi Aisha Yusufu ni kwamba alikuwa ni mke pekee ambaye mzee Majuto alikuwa naye. Kwa sasa taarifa zaidi kuhusiana na masuala ya maandalizi kwa ajili ya kumlaza katika nyumba yake ya milele kwa mara ya mwisho kabisa katika safari yake ya maisha hapa duniani, Mzee Majuto, tutakuletea hiyo taarifa hivi punde. Cha kufanya, hakikisha unaendelea kukaa nami Has Billion hapa ndani ya HBTV ili kukuondolea usumbufu wa aina yoyote ambao unaweza kujitokeza wa kuja kufuatilia HBTV. Cha kufanya, bonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengere ambacho kitajitokeza ili punde tu nitakapo posti chochote kile kikufikie automatically kwenye simu yako. Asante na endelea kukaa nami Has Billion kwa taarifa nyingine zaidi. Asante. Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.